Katika dunia hii, hasa Kenya yetu, maanake tukisema dunia hii, pengine unaweza kudhania kuwa dunia ni hapa Chonyi peke yake, lakini dunia si ya Chonyi peke yake, si ya Kenya peke yake, imeenda, ni pana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo vile hutendeka wakati mtu anachagua mfanyikazi ama wakati serikali yetu inachagua wafanyikazi. Kuna vile mambo hutendeka na watu huitwa wafanye applications, na watu muhimu muhimu na mapepa zao zenye uzito, yaani makaratasi yenye uzito. Hata ukiingia katika hiyo ofisi unataka hiyo kazi na umejiandaa vizuri, huna wasiwasi. Especially kama una mtu ambaye unamjua katika hiyo ofisi, unasikia hiyo kazi ni yako. Haleluya, haleluya. Wakati huna karatasi za kutosha, unaenda lakini unajiitika itika, huenda nikaikosa hiyo kazi. Wakati huna mtu unayemjua, unasikia nina sababu ya kuingia katika hiyo ofisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ministers ambao huchaguliwa, kuna vitu sheria imewekwa, lazima minister awe namna hii. Lakini nataka nikuambie, Mungu naye ana mambo yake anayoangalia wakati anachagua minister, wakati anachagua mfanyikazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu. Ni wakati wa kufocus vile ulivyoitwa. Je, kuna kitu gani Mungu alikiona cha maana kiasi cha kuwa niwe mfanyikazi katika kanisa lake? Haleluya. Kuna portfolio gani ambayo ilinihubiri, ilinisimamia kiwango cha kuwa niitwe mchungaji? Haleluya. Je, umutu mrefu? Je, umutu wa kusoma sana? Haleluya. Hebu anza kuangalia wito wako. Haleluya. Ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini walio, si wengi wenye hekima ya mwilini ambao wamepasishwa katika mtaa kuwa hawa ni wasemaji vizuri sana. Kuna watu wanajua kuongea upeo, lakini angalia wahubiri waliochagua. Hata wengine kiseme kikianza, lakini ndio huyo Mungu amemchagua. Haleluya. Haleluya. Si wengi wenye hekima ya mwilini. Yeye ni mtu wa kupasishwa na ukoo. Huyo ni msemaji wetu wa ukoo. Mchunguze kama ni mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Haleluya. Kwa sababu wewe ni dio, basi mchungaji. Haleluya. Mbunge. Na tukikufuatafuata basi huna kitu kabisa. Hatuna shaka. Lakini Mungu anakuambia revise your calling. Angalia ule wito wako. Je, ni kitu gani Mungu alikiona ndani yako ndio posa akakuita? Haleluya. Mungu aliyechagua mambo mapumbavu. Na sio kwa sababu anataka wapumbavu katika ministry yake ndio achague mtu ambaye ni mpumbavu. Ama mtu sio kwa Mungu anapenda mambo mapumbavu, kuna kusudi.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia ulielewe vile lilivyo. Sasa huyu ameanza kutukana wachungaji.
Soma vile ilivyo. Haleluya. Mapumbavu ya dunia hii. Kuna mambo ambayo dunia hii inayaita mapumbavu. Mambo ambayo dunia hii haihitaji kuiangalia kabisa.
Amen. Amen.
Lakini kumbe hayo ndio Mungu anayachagua. Haleluya. Ndio hayo Mungu anasema wacha nifanye kazi na haya ili kusudi nionyeshe kitu katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na malengo ya Mungu ni kuaibisha wenye hekima. Haleluya. Kwa hivyo mtu wa Mungu unayefanya kazi yoyote katika kanisa, ukisimama, jua wewe una mali ambayo Mungu ameiweka uaibishe mwenye hekima. Haleluya. Kwa hivyo kusimama katika mbele ya umati wa watu, na wewe umeitwa mchungaji, umeitwa mfanyikazi, umeitwa shemasi wa kanisa, simama imara ukijua unawakilisha kazi ya Mungu. Ili kusudi ionekane kazi ya Mungu iko bora zaidi ya yule mwenye hekima wa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tena alivichagua vitu dhaifu vya dunia hii ili aibishe vyenye nguvu. Mimi napenda. Haleluya. Vitaibikaje vyenye nguvu? Ni kwa sababu itafika wakati mwenye nguvu wa dunia atajikuta hana nguvu. Mwenye nguvu wa rohoni ndiye mwenye nguvu. Haleluya. Lazima itadhihirisha ya kuwa mtu wa kanisani ndiye mwenye nguvu zaidi ya yule wa dunia. Haleluya. Maana alichagua vile ambavyo vinaonekana havina nguvu ili kusudi watu waelewe ya kuwa kwa Yesu kuna nguvu, kwa Yesu kuna kutiwa nguvu. Haleluya. Daudi akaonekana ametokezea kitoto kidogo. Goliathi akaanza kuongea maneno yake. Biblia inasema akamlani kwa miungu yake, akatupa maneno. Halafu akamwangalia akasema, wewe unanijia kwa kifimbo, je, mimi ni mbwa? Ngoja nitakuonyesha kitu wewe. Daudi naye akasema, basi Mungu amevichagua vitu visivyo na nguvu, vitu dhaifu, ili aonyeshe kuwa ni vitu vyenye nguvu katika vitu vya dunia. Akasoma akasema, wewe unanijia kwa jina la miungu yako, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ambaye wewe unamtukana. Leo hii Mungu atakuua mkononi mwako.
Amen.
Yaani alidhihirisha kwa hana nguvu, maana atakayeua ni Mungu, si yeye. Alisema Mungu atakuua mkononi mwako na mizoga ya Wafilisti nitawapatia ndege wake. Haleluya! Na kwa sababu alisimama kwa jina la Bwana, mambo yakawa hivyo kweli. Goliathi akizubaa hivi, mwenye nguvu anaonekana yuko juu ya mwili wake, na akachukua ule upanga wa Goliathi akamkata nao yeye mwenyewe. Hakubeba upanga yule Daudi alimkata Goliathi na upanga wake. Na wale hawakuzubaa tena. Wafilisti wakakimbia, wakakimbia, wakatoroka. Mwenye nguvu anatorokwa, mwenye nguvu katika jina la Bwana Mungu anatorokwa, maana Mungu amemwaibisha mwenye nguvu katika dunia. Kazi ya Mungu ikisimamiwa na mtu anayejielewa, hiyo kazi ya Mungu, mataifa watajua hawa wanamjua. Watajua hapa kuna Mungu wa kweli. Watajua huyu anamjua Mungu wake. Haleluya. Watu wa Mungu tusilegee, manake tunaabudu Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya duniani na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Haleluya. Mungu amevichagua vitu vinyonge kisha vidhaifu vilivyodharauliwa. Shukuru Mungu kama umedharauliwa na uko mahali hapa unamtumikia Bwana.
Mshukuru Mungu sana, maana Mungu anabatilisha vilivyoko kwa vile visivyoonekana, vile ambavyo havionekani kwa dunia. Katika ulimwengu wako hakuna kitu kinachoonekana, dunia haioni kitu wewe, lakini Mungu anabatilisha vile ambavyo wanaviona ya kuwa ni dhaifu, anavibatilisha, anaweka kitu kizuri, anaweka kitu cha kuonekana. Sasa kile ambacho hakionekani anakileta. Maana neno nasemaje katika Waebrania 11:6? Inasema na